Tutasoma Zaburi ya 19 mstari wa 13. Neno la Mungu unasema, umzuie mtumishi wako asitende mambo ya kiburi, yasinitawale mimi, ndipo nitakapokuwa kamili, nami nitakuwa safi, sina kosa lililo kubwa. Lakini tutaangalia Petro wa kwanza mlango wa 5 mstari wa 5. Msitizo wangu uko kwenye mstari wa 5b. Vivyo hivyo ninyi vijana watiini wazee, naam ninyi nyote jifungeni unyenyekevu, mpate kuhudumiana, kwa sababu Mungu huwapinga wenye kiburi, lakini huwapa wanyenyekevu neema. Kupingwa na Mungu ni kitu kigumu sana. Maana yake ukikaa unaanza Mungu anaenda hivi, unaenda hivi. Maana yake kila ambacho unakuwa unakifanya Mungu anaenda kinyume na wewe. Hivi huoni kama inakuwa ni hatari kwenye maisha yako? Mtu ambaye ndiyo anaamua kwamba hatima ya maisha yako iwe ya namna gani, ukianza kupingana naye unaweza? Si utaishia njiani? Kila mtu anajua historia ya Vashti na Malkia Esta, si ndio? Haikuwa rahisi kutolewa katika ile nafasi ya umalkia, kiburi tu, kujikweza. Wewe umeambiwa tu mama, nyanyuka njoo, nenda, kwani kuna gharama yoyote? Sidhani kama kulikuwa kuna sehemu ambayo inahitaji kwamba kulipiwa usafiri. Na hata kama ingekuwepo, wewe umeitwa na mfalme, maana yake si unatumia na usafiri. Kiburi tu kikamfanya akatolewa katika ile nafasi ambayo alikuwa mfanyaji amepewa.